Ni jina ambalo linatajwa mno, kwani ikipita hata huko mitaani mtu unasikia labda unashangaa anaongea na simu, sema wewe vipi Chobwedo umemwona? Kuna namna ambavyo ametrend na nilibahatika kumsikia akiulizwa hilo swali kwamba unapozungumziwa au unajisikiaje kwa sasa jina lako likitajwa kwenye midomo ya wengi sana hususan wa Tanzania. Moja ya jibu ambalo alilitoa ni kwamba yeye inamuongezea hali ya upambanaji na anavutiwa kwamba kweli nachokifanya kinaonekana kwa wengi. Bila shaka jitihada zake ndo zinamfanya awe hivi. Ni mchezaji ambaye pia kuna namna gani ambavyo unamtazama kwenye jicho la tatu, yani kuna namna ambavyo mimi naona kama kajitenga na wengine, yani ni mchezaji ambaye yeye anachokifanya ana focus na kile kile anachokifanya.
Ya, Chobwedo ni winga mzuri sana na kama anavyopenda kujiita winga wa kizamani.
Ndio.
Ya, ni winga ambaye
Kuna baadhi ya nyota wake ambao anawakubali maana anasema hivyo.
anawakubali sana, Winga wa kizamani ya. Ni mchezaji ambaye amejitofautisha na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye maeneo yale ambayo anacheza yeye. Kwa sababu gani? Yeye ni mchezaji ambaye yupo direct sana kwenda mbele na ana uhakika wa cross ambazo anazipiga zinaweza zikaleta madhara kwa timu pinzani. Na kwa hivi sasa tunavyozungumza, nafikiri Ramadhani Chobwedo ana assist mbili akiwa na TRA nafikiri. Lakini angalia kazi anayoifanya akiwa na TRA, yani TRA wanavyocheza wakiwa na Ramadhani Chobwedo, waangalie pia TRA wanavyocheza wakiwa hawana Ramadhani Chobwedo, kitu gani kinapungua? Chobwedo ni mchezaji ambaye yes, yupo direct sana kwenda mbele, lakini ana uhakika wa kwamba nikienda mbele nina uwezo wa kumpunguza beki wa pembeni na nina uwezo wa kumpunguza zaidi ya mabeki wawili.
Kuna muda pia huwa anarudi kusaidia.
Yes.
Na akirudi anafanikiwa.
Yeah, ni sahihi. Kuna muda anarudi, lakini kwa asilimia kubwa unamuenjoy sana akiwa anakwenda mbele. Kwa hiyo ana uhakika kwamba nikienda mbele naweza kumpunguza fullback mmoja nikamchukua na beki mwingine wakati, kama sio kiungo mwingine wa chini atakuja kunikaba. Kwa hiyo tayari kama nyinyi mna watu wengi mbele, tayari kashawatengenezea nafasi kubwa ya kufanya kilicho bora, kwa sababu akichukua mlinzi wa pembeni aidha wa kushoto akamchukua na center back mmoja ama kiungo wa chini, tayari atakuwa anawatengenezea nyinyi kwa sababu yes wameenda wawili, si wataacha gepu.
Ambao ni wazuri.
Kwa hiyo akiacha gepu anaweza akapiga vipas ama akapiga cross, alafu nyinyi mkaweza kuitumia na kupata kufunga goli. Ndio kitu ambacho anajivunia kuwa nacho. Unaweza ukaniuliza kwamba kwa nini hajahusika kwenye assist nyingi? Angalia TRA wanavyocheza. Hawana goligeta ambaye pengine unaweza ukasema yes, huyu ni namba 9 pure. Hata Mapaka na Ayanza kuna muda anashuka kidogo chini, kwa sababu pengine angekuwa na mshambuliaji ambaye anacheza na alama za nyakati, kwa sababu Chobwedo Yes, Chobwedo ni mmoja wa wachezaji ambao wamepiga cross nyingi kwenye ligi kuu Tanzania bara.
alikuwa anafunga magoli mengi sana.
Zinakosa watu ambao wa kuzitumia. Mfano mzuri mechi ya juzi ya Simba.
Yes.
Angalia namna ambavyo alikuwa anampa wakati mgumu Kibabage, lakini pia hata Rushine Diloka alikuwa anapata wakati mgumu. Kuna wakati mwingine pia Yusuf Kagoma alikuwa anashuka chini na Alassane Kante walau kumpa backup Kibabage, lakini bado alikuwa anawachukua, unaona yes jamaa ana nguvu. Kwa hiyo kitu ambacho amejitenga nacho na wengine ni kwamba ni mchezaji ambaye yupo direct sana kwenda mbele, lakini pia ana uhakika wa kwamba nikienda mbele cross yangu inaweza ikafika kwenye maeneo sahihi, na cross zake kwa asilimia kubwa huwa zinafika kwenye maeneo sahihi. Kinachokosekana ni kwamba anakosa mtu wa kuzitumia. Angekuwa pengine yupo Yanga ambapo anatajwa kwamba ameshamalizana na Yanga kwa taarifa zilizopo za chini chini, kwa sababu ndio muda huu wa tetesi unaelekea mwishoni mwa msimu, tunaanza dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili. Angalia zile cross ambazo anazipiga, imagine yupo Yanga alafu anazipiga zile cross zinamkuta Dube ambaye ni mzuri kwenye aerial ball, au zinamkuta Dep ambaye ni mzuri kwenye mipira ya juu ya vichwa. Pengine angekuwa walau haipo kwenye assist mbili, tunazungumza zaidi ya assist 5. Kwa hiyo Kuzungumza kwamba Yanga wanamhitaji, Simba wanamhitaji,
Kwa hiyo pia hata eneo ambalo yupo kuna namna ambavyo lina mkosti kwa kiasi.
Yeah, sahihi.
Lakini mimi naona kwa nini anajitenga, kwa sababu pia ameamua kuonekana yeye kama yeye.
Okay.
Kama ulivyosema, akiwepo utaona kweli yupo kwenye timu. Asipokuwepo pia utajua kwamba hayupo kwenye timu, na akiwa chini ya kiwango utajua uzuri wake.
hayupo utajua kwamba
Nafikiri kuna namna ambavyo yeye amejitengenezea lifestyle yake kwamba ni ngumu sana kama umefuatilia game za TRA ni ngumu sana yani kutoka bila kufanya tukio.
Kumchachawiza, lazima beki atawachachawiza tu.
Ni ngumu sana kumuona yupo chini ya kiwango. Kuna namna ambavyo huwa anapambana walau aonyeshe kitu, na tunajua siku zote kupambana sio ndo maana namba zipo chini, assist 2 nafikiri na magoli 2. Lakini ukiangalia
hata kwenye tuzo pia iko vizuri.
Kwenye tuzo
kachukua tuzo nyingi, nafikiri mchezaji wa TRA mwenye tuzo nyingi za man of the match Pamoja na yeye
pamoja na yeye. na ukiangalia pia jasho lake linatoka kweli kweli.
linavuja kweli kweli,
Kuna kwenye hili ni sahihi kuhusishwa na hizi timu?
Ya, ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu nikianza kwa upande wa Young Africans, kwa sababu wote si wanahusishwa.
Yes.
Young Africans wachezaji ambao ni pure wanaocheza kwenye namba ya Chobwedo utamtaja, yani pure, tusiweke wala kina Pacome, kwa sababu Pacome yeye sio mzuri kutokea wide. Akitokea wide anacheza vizuri, lakini namba anayoenjoy sana ni akicheza nyuma ya mshambuliaji kama namba 10.
Kwa pure nafikiri Yanga hayupo.
Yeah, kwa hiyo kwa Young Africans kiungo wa pembeni, kiungo mshambuliaji wa pembeni ama winga pure, Young Africans nafikiri hayupo kwa sababu
yani baada ya kuachana na Ekua nafikiri hayupo.
Hayupo kwa sababu Edmund John na yeye pia akaondoka kwa sababu yes, mfano Edmund John sio anatokea maeneo yale.
Yes, alikuwepo Chikola
Ukimwangalia Edmund John kipindi ipo Geita Gold alikuwa atumiki kama kiungo wa pembeni, alikuwa anacheza kama mshambuliaji. Mwangalie pia Emmanuel Manengo, sometimes anacheza kweli, lakini namba yake sio winga. Mwangalie mwingine ambaye anacheza huwa analazimisha kule, labda Clement Mzize akiwepo kuna akiwa fit, na kwenye michezo za nyuma ambapo Yanga walikuwa na Mzize alikuwa anafosiwa kucheza kule, alikuwa na shine ndio, lakini namba yake sio hiyo. Kwa hiyo kwa haraka haraka Yanga ukiangalia mchezaji ambaye anacheza kwenye namba ya Chobwedo hayupo kwa haraka haraka. Kwa hiyo unaona Chobwedo akiingia kuna kitu anaweza kukiongeza. Na moja ya shida ambayo tulikuwa tunaizungumza hata kwa Celestine Ekoa, hata labda unaweza kumtaja kwa haraka haraka kwa Yanga Jamii Buba, lakini Buba pia naye kuna vitu anavikosa ambavyo anaweza akakupa Chobwedo. Buba anakosa ile touch yake ya mwisho, atakimbia ndio, cross yake ambayo anaipiga inazaa kitu gani? Yani ni bora akapiga cross ikafika kwenye maeneo husika, lakini Jamii Buba pengine tunaweza tukakumbushana ni cross gani ambayo ameipiga nzuri, ukaangalia yes, huyu jamaa akapiga cross nzuri. Kuna mchezo alicheza vizuri nafikiri, lakini nyingi kilichokuwa kinamkosti ni touch yake ya mwisho. Alikuwa anapambana, lakini touch yake ya mwisho ilikuwa mbovu. Kwa hiyo mwangalie Chobwedo anavyokwenda mbele, anavyopiga cross zinafika kwenye maeneo husika. Lakini mtu mwingine ambaye pengine labda anaweza kupata changamoto Chobwedo akienda Yanga ni kwa sababu ya hawa ambao wanafosiwa kucheza pembeni, mara Pacome, mara Allan Okello ambaye pia Allan Okello sio kiungo mshambuliaji wa pembeni, sio winga Allan Okello. Kwa hiyo kwa Yanga anaweza kusema ni mmoja Jamii Buba, wengine wanaocheza pale wanafosiwa. Kwa hiyo naona kwamba nafasi ambayo anaicheza tukienda kwenye uhalisia kwa Yanga anaweza akapata nafasi kwa sababu ni mzawa na engineer pia Hersi, rais wa Yanga, alishawahi kusikika akisema kwamba yeye anatengeneza platform kwa wazawa. Kwa hiyo sintoshangaa kumuona Chobwedo akisajiliwa Yanga kwa sababu yapo majina ambayo pengine alizungumzwa na yalikosolewa kwa kiasi kikubwa, lakini bado Yanga waliwasajili. Kwa hiyo namuona Chobwedo akienda Yanga kuna namna anaweza akawasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Kwa Simba nafikiri ni upande wa Libasse Gueye. Kwa ufupi tukiwa tunamalizia taarifa hiyo.
Kwa Simba ni Libasse Gueye. Libasse Gueye alifunga magoli mawili.
Mpaka sasa na magoli mawili nafikiri kwa haraka haraka. Kitu ambacho Libasse Gueye anakikosa ni touch yake ya mwisho. Yeye anataka amalize mwenyewe shughuli, apige zile curving, atake kucheza na wenzie, kitu ambacho tayari timu nyingi zimeshamzoea Libasse Gueye anavyocheza the way. Yeye ni mzuri akitokea pembeni, ana cut in, anataka curve. Ukimnyima space ya kucurve huwezi kumuona Libasse Gueye, na ndio maana hata mara kadhaa Yes, mara kadhaa michezo ambazo amecheza unamwona mwalimu hata Steve Barker alikuwa ampi nafasi ya kumaliza dakika 90 zote, kwa sababu ukishamuwini kwenye ubora wake Libasse Gueye kwamba ataenda, atatoka pembeni, ata cut in, atataka curve.
Kwa sababu sio mtu wa assist mzuri.
Ukishamdhibiti hapo huwezi kumuona ubora wake. Kwa hiyo Chobwedo yeye unaweza kushinda kumkaba kwa sababu atakwenda, atakuchukua, atakurudisha, atakuchukua, atakurudisha, hapa atapiga cross, wengine watafunga. Akitaka curve anaweza akafanya hivyo, lakini utofauti wake ni huyo yeye na Libasse Gueye. Labda Anicet Oura kidogo naona unyumbulifu alionao, yaani kitu ambacho naweza nikakitofautisha kwa Libasse Gueye na Chobwedo, Libasse Gueye sio mnyumbulifu, lakini Chobwedo ni mnyumbulifu kwa baadhi ya matukio. Pengine na wewe pia ulikuwa shahidi namna ambavyo anawachachawiza mabeki.
Yes, ndivyo ambavyo ilivyo kuhusiana na Ramadhani Salum Ramadhani Chobwedo ambaye anakipiga TRA United akihusishwa na vilabu kadha wa kadha ikiwemo Simba pamoja na Yanga, lakini pia tumegusia ubora wake, kila ambacho kinaendelea mpaka sasa ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa kwa wingi zaidi katika kipindi cha hivi karibuni kutokana na kiwango chake bora ambacho amekuwa akikionyesha katika klabu yake ya TRA United. Ndivyo ambavyo tumefunga.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.